Ipo stori ya kweli kabisa kuhusiana na bwana mdogo ambaye anaitwa Sergei mwenye umri wa miaka 7 tu ambaye alishiriki vita ya pili ya dunia. Ilikuwaje kwaje? Basi tuende sawa mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Dule Kid. Mzigo unaanzia Russia na ukimwonyesha bwana mdogo ambaye anaitwa Sergei kama nilivyokuambia, akiwa amekaa na familia yake, lakini ghafla ndege ya Ujerumani inapita juu. Mama yake anamwambia kwamba wakajifiche, lakini Sergei yeye anagoma na anapanda juu ya mti anaitungua ile ndege. Baada ya hapo anaangalia chini na anakuta familia yake haipo. Hii ilikuwa ni ndoto tu, na anashtuka, anasikia mtu anagonga mlango, anaenda kufungua kizani labda atakuwa ni mama yake. Anafungua mlango, mtu anaingia ni mwanamke ambaye ni jirani yao. Anamwambia bwana mdogo kuwa mama yake na kaka yake wameuliwa na jeshi la Ujerumani. Hivyo anampitisha kwenye dirisha bwana mdogo huyu ili akimbie, ila anampitisha dirishani, bi mkubwa huyu anapigwa risasi na anafariki pale pale. Maisha ya bwana mdogo huyu yanakuwa ni ya pori kwa pori na hajui anakula nini. Siku moja akiwa yupo porini, anaona wanajeshi wa jeshi la Ujerumani, anakimbia na anajificha ili wasimzuru. Akiwa amejificha anaona nyoka, lakini bwana mdogo huyu anakaza bila kupiga kelele yoyote kudhihirisha yeye ni kamanda. Baada ya wanajeshi hawa wa Ujerumani kuondoka, anaenda walipokuwa wamekaa na anakula chakula ambacho wamekibakisha. Okay, sawa. Maisha ya bwana mdogo huyu yanazidi kuwa magumu, njaa inambananisha. Sasa siku moja akiwa porini, anashtukia bomu limepigwa karibu kabisa na yeye alipokuwa, hivyo anapoteza fahamu. Anapokuja kushtuka, anajikuta yupo kwenye kambi ya jeshi la Russia na ameletwa na wanajeshi ambao walikuwa kwenye patrol. Wajomba wanamwambia bwana mdogo kuwa wao ni wanajeshi wa jeshi la Russia, na bwana mdogo na yeye anajitambulisha tena kwa kushake hand kabisa na kamanda mkuu. Kisha baada ya hapo wanampatia chakula na matibabu ya majeraha ambayo aliyapata. Bwana mdogo anazungumza na wanajeshi ambao na wao pia wanapatia matibabu, anasema na yeye anatamani sana kuwa mwanajeshi. Kutokana na stori za bwana mdogo huyu, nesi anamfuata kamanda na anamwambia kwamba amwache bwana mdogo wakae naye, lakini kamanda yeye anakaza na anasema kwamba ni hatari kwa mtoto, hivyo anaamuru bwana mdogo apelekwe kwenye kituo cha yatima. Huku upande mwingine wanajeshi wanamkubali sana bwana mdogo kiasi kwamba wakipata muda wanaenda kumtembelea na kucheza naye. Ni siku nyingine tena, leo kambi ya jeshi la Russia imevamiwa na wanajeshi wengi wameumia, na pia limekuja gari kwa ajili ya kumchukua bwana Sergei na kumpeleka kwenye kituo cha yatima. Lakini kabla ya kuondoka, kamanda anazungumza na Sergei, kisha anampatia zawadi ya bastola ya mbao. Sergei anamkumbatia kamanda na kumwambia kwamba anahofia kwamba akiondoka kamanda atafariki. Maneno haya yanamfanya kamanda akubali bwana mdogo huyu abaki nao. Jeshi zima linafurahia hili swala. Bwana mdogo naye anashonewa sare za jeshi na anapatiwa kazi ya kusambaza barua kwa wanajeshi. Siku moja akiwa anacheza na darubini aliyopewa, anaona mguu wa mwanajeshi wa jeshi la Ujerumani ambaye alikuwa amejificha. Hawa ni maspai. Anarudi haraka sana kambini kutoa taarifa kuhusu alichokiona. Anapewa wanajeshi ambao wanamsindikiza, wanaenda na wanakamata hawa wanajeshi ambao walikuwa wana spy. Kitendo hiki kinamfurahisha sana kamanda. Kamanda anamwonyesha document bwana mdogo kuwa amemwadapti mtoto, kwa hiyo sasa yeye ni baba yake rasmi. Hazikupita siku nyingi sana, kambi hii inavamiwa tena. This time bwana mdogo anapewa kazi ya kusambaza risasi, kisha anarudi kwenye chumba cha mawasiliano, anakuta wanalalamika kuwa network haishiki kutokana na waya wa network umekatika, hivyo anatuma mwanajeshi mmoja kwenda kuunganisha. Bwana mdogo yeye anamfuata nyuma bila mzee kujua. Kwa bahati mbaya, yule mwanajeshi ambaye alitumwa kwenda kuunganisha huu waya anapigwa risasi kabla hajaunganisha huo waya, na kabla hajafariki bwana mdogo anamoja anamuuliza mzee, ni kwa namna gani inabidi niunganisha huu waya?
Дяденька, дяденька! Я маленький, меня не попадет. Дяденька, миленький, ты только скажи, как этот провод делать надо.
Jamaa anampa maelekezo, bwana mdogo anaunganisha waya, network inarudi tena. Kwa mara nyingine tena anakuwa ameliokoa jeshi hili. Leo wanajeshi wanahama kwenda kwenye kambi nyingine. Kabla ya kufika wanashambuliwa tena, wengi wanajeruhiwa, hivyo wanawabeba majeruhi na kuendelea na safari yao. Wanafanikiwa kufika kwenye kambi nyingine ya Russia. Kamanda anaenda kukutana na Jenero. Jenero anamkubali sana Sergei na anampongeza kamanda kwa kuwa na mtoto kama Sergei. Ni siku ya kutoa tuzo. Sergei anapewa bachi na anaahidi kwamba atailinda nchi yake, hivyo inamfanya kuwa mwanajeshi mdogo sana kwa kutokea mwenye umri wa miaka 7 tu. Sasa inafika usiku, kambi hii inavamiwa na wanajeshi wengi wa Russia wanapoteza maisha na waliobakia hai wanahama kwenda kwenye kambi nyingine, na huo ndo mwisho wa movie hii. Asante kwa ambaye umenisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe tu in case kama bado hujasubscribe, nikukumbushe tu kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata review za movie zote ambazo nitakuwa nazifanya. Dule Kid, that's my name.